Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu watano wanaodaiwa kuhusika na vurugu katika hoteli ya Vina iliyopo Mabibo jijini Dar es Salaam, ambapo siku ya Jumamosi watu wasiofahamika walivamia mkutano wa ndani wa wanachama wa CUF pamoja na waandishi wa habari na kujeruhi baadhi ya watu. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, kamishna wa polisi Simon Sirro akizungumza na waandishi wa habari amesema watu hao watano wanashikiliwa wamekamatwa kufuatia ushiriki wao katika tukio hilo, huku uchunguzi wa kina ukifanyika kubaini wahusika wa tukio hilo.
Kwa hiyo tunafuatilia wale wote waliohusika kushambulia, wale wote waliohusika kuwajeruhi baadhi ya watu, kuona kwamba sheria inachukua mkondo wake. Lakini pia nimeangalia kuna baadhi ya viongozi wa chama hiki wanatangaza kabisa kwamba watawafuata watu fulani mpaka wawajibishe. Niwaambie tu kwamba hakuna mtu aliyoko juu ya sheria. Huna mamlaka ya kufanya hivyo, ya kwamba unasema utawafuata, utaenda kuwajibisha, hiyo haipo hiyo.
Amesema pamoja na tukio hilo kuhusisha pande mbili za CUF zinazokinzana za Maalim Seif na Profesa Lipumba, jeshi hilo limesema tukio hilo lililofanyika ni la kihalifu, hivyo linafanya uchunguzi na kuhakikisha watuhumiwa wote wanakamatwa na upelelezi ukikamilika watashtakiwa kwa kufanya tukio la kijinai.
Na tukio haya ni ya kiuhalifu, na sidhani kama kuna chama ambacho kinaweza kuambia watu wao, kuhamasisha watu wao wafanye uhalifu huu. Ninaamini waliofanya huu uhalifu wameufanya wao wenyewe kwa dhamira yao, kwa nia yao, kwa ubabe wao. Sasa na kama kuna watu wana ubabe wa namna hiyo, ni wasihi sana waache ubabe, hautosaidia.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo linawashikilia watuhumiwa 150 wa makosa mbalimbali ya uhalifu yakiwemo matukio ya wizi na uvunjaji, uporaji wa kutumia nguvu, matumizi ya dawa za kulevya, pete 190 za dawa za kulevya, puri 90 za bangi nazo zimekamatwa. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.